East Africa TV with your boy Sam Misago right here.
With your girl Suzy aka Suri Baby, karibu sana kama kawaida yetu, leo tumekuandalia mastori bob kutoka ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media. Lakini mpaka sasa hivi bado tunaendelea kukukumbusha habari kwa umma, bado ni kucheza Tatu Mzuka. Kama haujafanya hivyo mpaka sasa hivi, I say make sure unafanya hivyo, kwa sababu kila siku, kila baada ya masaa, kila baada ya lisali moja, watu 2000 wanapata mkwanja kutoka Tatu Mzuka. Nini ambacho unasubiri?
Yes, play and win, cheza na ushinde kila baada ya lisali moja. Wanashinda zaidi ya watu 2000. Unaweza kuwa ni miongoni mwa hao watu 2000 kushinda kiasi fulani cha pesa kutoka Tatu Mzuka. Kama unatumia Airtel au Tigo, option ya kwanza ni kuchagua kulipa bill. Kama ni Vodacom, unachagua huduma yao ya M-Pesa na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Yeah. Moja moja moja.
Watakuomba namba ya kumbukumbu, itakuwa namba yako ya bahati, ni zile namba zako tatu za ushindi 117. Bila kuacha nafasi unaandika EATV, kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo. It's all about Tatu Mzuka and that's how we roll and that's how we ball kwenye ENEWS ya East Africa TV. Karibu sana kwenye show. Bana, leo kwenye KKM kutoka katika mitandao, I gotta give a shout out kwa Baba Anya, si ndio?
Yes, Nuh Mziwanda.
Ex wake nani?
Ah, Nawal Shilole Shishi baby.
Utatoa listi nzima, relax.
Mwenzako.
Nuh Mziwanda ameonyesha of course nyumba yake na kuandika kupitia Instagram. Issue ambayo ina trend kinoma Bongo ni kwamba mjini wengi wajanja wao, sisi wajinga daily hatuna mipango, ila kila mafanikio yapo moyoni mwa mtu. Acha tu tuendelee kuchorana tu. Hii hapa ya mwanangu Anya, kwa nguvu za Mungu imefika hapa. Kivule moja, endeleeni kumzungumzia Nu, alafu mie nafanya wonders, harakati za kuepuka kulipa kodi. Pia get ready for more things kutoka kwenye record label yetu ya Last Born Records 92 pamoja na mashabiki zangu, good day fan. Nuh Mziwanda ameonyesha nyumba yake na kusema kwamba ni nyumba ya mtoto wake ambao amemjengea, anaitwa Anya, akiwa ni mtoto wa kwanza wa Nuh Mziwanda.
Oh. Yes. Anataka kuepuka kulipa kodi na vitu kama hivyo hapo. So nyie endeleeni kuchonga watu, vitu vyetu viko moyoni, tunafanya kazi.
Aya bana, that's how we do it. So we gotta give a shout out kwake Nuh Mziwanda.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako. Mimi nikipata gari nitazunguka dar. Ebana, imalizie basi nitaball kinyoma. Ebana, sasa ni time ya mastori ya town. Na leo tuko na mtu mzima Ben Pol, Ben Pize. Bana, baada tu ya Ben Pol kubadilisha rangi alipata madili kibao. Kama unakumbuka alikuwa ameweka rangi fulani vya amazing kichwani, ilikuwa ni rangi ya kijani. Oh yeah?
Yes, of course, ambayo ika inspire mastaa wengine pia kubadilisha rangi ya nywele zao. Nakumbuka Kiba alikuwa na rangi tofauti. Na pia Vanessa Mdee, Ommy Dimpoz, umeona bana.
Vanessa Mdee. Yeah, man.
But anyway, kupitia ENEWS ya East Africa TV, Ben Pol Ijumaa iliyopita alionekana ameshanyoa nywele, lakini pia alitoa rangi ile ya kijani na kubaki na rangi zake nyeusi, ila ndevu zake ndio zilikuwa za kijani, na akasema kwamba mashabiki hawakumshawishi yeye kufanya hicho ambacho amekifanya.
Nyeusi.
Leo tunaye kwenye ENEWS ya East Africa TV.
Unajua hizi nywele za kijani nimezitoa sio kwa sababu ya watu walivyokuwa wanasema. Nimezitoa kwa sababu tu nimeona kwamba sasa hivi najisikia kutoa, kwa sababu hata wale watu ambao walikuwa wanaandika kwamba hazijakaa poa au vipi, waliacha kuandika. Walikuja baadaye wakaona ni arts tu, ni sanaa, unajua. Afu pia walivyokuja wasanii wengi wakapaka rangi, ikaja ikaonekana kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sasa hivi watu wameacha kusema kabisa, maisha yamekuwa yanaendelea, ndio mimi nimeamua kutoa. Kwa hiyo watu kusema ilikuwa sio sababu, kwa sababu kama ingekuwa natoa kwa sababu ya watu ingekuwa muda ule ule. Sababu nimeziweka hizi nywele kuanzia mwezi wa 12 mwanzoni mwaka jana Disemba. Kwa hiyo sasa hivi tuko ni kama 4 months sasa hivi. Kwa hiyo tayari watu walishasahau, washabaki kwamba wanajua Ben Pol ni Ben Pol tu yule yule. Ben Pol tunamjua na vitu vyake ni yule yule. It's easy, ni nywele, zimekuwa zile ni nywele tu, hazina kitu chochote zinachombadilisha au zinacho nani. Yeah. Mimi ninachokiamini kwamba kama ukianza kufanya kazi mbaya, ukaanza kudharau mashabiki, kudharau wadau, hapo ndo kuna matatizo, kuvunja sheria za nchi, unajua. Hapo nadhani ndo kuna shida. Lakini kwenye lifestyle, kwenye mwili, kwenye mitindo ya maisha, mitindo ya kuvaa, mitindo ya image yako, sidhani kama hiyo ina shida na mtu. Yaani na sio kitu cha kuconsider kusema kwamba sasa itakuwaje nikifanya hivi nitapoteza mashabiki au nini nini. Unafanya unachojisikia. Mimi ninavyoona. Haijalishi kazi yako, haijalishi msanii au raia au nini. Sometimes kwenye maisha unafanya unachojisikia tu.
Sasa umezungumza kitu ambacho mimi nimekichukua na nakirudisha kwako kama swali. Umesema Huwezi kufanya kitu kwa ajili ya kuwadharau au kuwadharau mashabiki zako. Tendo la mashabiki zako kukwambia nywele hawazipendi na haukuchukua hiyo hatua, huoni hauhisi kama labda uliwadharau?
Sasa unajua shida inakuja kwamba hawa mashabiki wamekujua kupitia, mwingine atasema nimekujua kupitia Number One Fan, mwingine atasema nimekujua kupitia Moyo Mashine, mwingine anasema nimekujua kuhusiana na Samboira. Wengi wao au asilimia 99 wamekuja kwa sababu ya muziki.
Nazunguka zunguka, natembea tembea, penzi lako ni asali.
Yes, bana, miongoni mwa industry ambazo kwa sasa zinalalamikiwa kwamba zinashuka ni industry ya Bongo Movie, ni kweli?
Yes, lakini pia kuna baadhi ya wasanii kutoka ndani ya Bongo Movie wanajitahidi sana kuipandisha tasnia hiyo kufikia katika level fulani, na moja kati ya wasanii hao ni Duma.
Yes, kupitia ENEWS ya EastAfricaTV, Duma anazungumza kuhusu kumdondosha mwigizaji wa filamu John K. Huyu ni mwigizaji wa filamu ambaye anafanya kazi zake nchini Australia.
Yes. Yeah.
Kwao ni Burundi na amekulia Tanzania. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV, msanii huyu amethibitisha kwamba anafanya filamu na Duma hapa Tanzania, na pia ni katika harakati za Duma kurudisha heshima ya Bongo Movie.
Yeah. Yeah.
Tuko naye kwenye ENEWS.
Ya, cha kwanza kwa Watanzania wanatusupport sana, lakini sisi tunashindwa kuonyesha heshima au kurudisha heshima kwa Watanzania. Kumleta John K itarudisha heshima ya filamu Tanzania na kuonyesha jinsi gani Duma anapambana kwa ajili ya industry, sio kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. So mimi napambana kwa ajili ya industry nzima, sina matatizo na mtu. Nimemleta John K Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi yangu mpya, na uzuri amekubali na amefika salama. Kwa dua langu kila siku kwa Watanzania tufike mbele, hasa upande wa filamu, lakini naona hii hatua ya kumleta John K tutafika tunapotaka. So John K this time Australia na nje ya Australia anafanya vizuri sana. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru.
Nakuelewa.
Vipi bras? Sinakuuliza vipi?
Lakini nadhani hii movie ambayo tutafanya kila mtu ataijua na itajulikana hapa na Burundi, Congo, Kenya hata na Australia wataijua. Kuna character mmoja ambayo nitacheza, mtaiona tu, iko secret lakini mtaiona. Unajua kuwa msanii sio kuwa na sura nzuri. Kama nataka kuwa msanii mzuri sio kama nakuwa na sura nzuri, ni ile kazi ambayo unafanya ambayo inasababisha watu wanakujua na watu wanakupenda. Hasa Duma ni mtu ambao anafanya kazi vizuri, anajituma sana na vile vile anasaidia wasanii wengine. So that's what inspired me to do a movie with him. Anajitahidi, najitahidi. So lakini English is like international. English ni lugha ya internet ya the whole planet. So lazima to mix a little bit with it so watu wengine wasikie.
Hospital.
Oh.
Yeah, my mom is very sick and I have to do everything to help her. Sometimes I have to do things I'm not comfortable with.
Yes, bana, chukua simu yako muda huu, fanya chochote ambacho unaweza kufanya muda huu kutuchangia kupitia Namthamini campaign, tuweze kufikishia pads wanafunzi wote Tanzania ambao wanahitaji pedi kupitia Namthamini campaign 2018. Kauli mbiu yetu nasimama naye, si ndio?
Yes, kauli mbiu yetu ya mwaka 2018 ni nasimama naye.
So cha kufanya ni kwamba kama unatumia Vodacom unachagua kulipa kupitia M-Pesa na kutumia kiasi chako cha pesa kupitia namba zetu ambazo ni 5594185. Kama unatumia Tigo au Airtel unatuma kwenda mtandao mwingine, unachagua M-Pesa na unatuma kiasi chako cha mchango wako wa Namthamini kupitia 5594185. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao mmeweza kujitoa kwa kuleta pads hapa ofisini kwetu East Africa TV Industrial Area Mikocheni, Dar es Salaam. Tunakushukuru pia kwa wewe ambao umetuma kupitia M-Pesa pamoja na mitandao tofauti ya simu. Kwa wewe pia ambao umechangia kupitia bank account, tunawashukuru sana kufanya hivyo. Endeleeni of course kuhamasisha watu wenu, ndugu zenu, watu wenye maduka, umeona bana, masupplier tofauti waweze kuchangia pads. Jua kwamba unapochangia shilingi 30,000 basi unaweza ukamweka salama mwanafunzi au mtoto wa kike yoyote kwenye mkoa wote Tanzania kwa zaidi ya mwaka mmoja. So fanya hivyo muda huu, tunakushukuru sana. Namthamini campaign 2018 na simama naye.
Yes, bana, leo kwenye Cheche tuko na wasanii wa hip hop na ujumbe ambao unapatikana kwenye rekodi zao hivi karibuni. Awali tulikuwa tunawasikia wasanii wengi wa hip hop wakijaribu kuimba yale mambo ambayo yametuzunguka kwenye maisha yetu ya kila siku, au wanasema zile ngoma zenye ujumbe fulani unaona kwenye jamii.
Kwenye jamii.
So
Lakini sasa hivi wote wamekuwa wakiimba mapenzi. Kila mtu kwenye ngoma utasikia mapenzi, umeniacha, nakupenda, nini do.
unanifanya nika naliamsha dude kaza chaga mama.
Nika uliamshe tu.
Anyway, kwenye hip hop kitu gani ambacho kina miss sana sasa hivi? Wanasema ni ujumbe. Pamekuwa na swaga nyingi sana, pamekuwa na mapenzi mengi sana. Tumeingia mtaani na tumezungumza na wana kwenye Cheche leo, wamefunguka.
Naweza nikasema kwamba kwa nini wasanii wa hip hop wanajiengage sana katika mapenzi na nyimbo za bata kama saizi. Cha kwanza wanaangalia soko la kimuziki. Umeelewa? Anaamini kabisa kwamba nikiimba mziki ambao unaendana sana na mziki wa kimapenzi, mziki wangu utatrend, cha kwanza utakuwa na wapenzi wengi, atauza sana kopi na nini na vitu kaa hizo. Pia atafanya show nyingi.
Sisi ndo tunashabikia swala la mapenzi, kwa sababu naweza nikatoa sababu labda mbili ambazo zinashabikia kwamba sisi tunapenda hizo nyimbo za mapenzi. Unakuta mtu labda ametendwa, sio? Ametendwa na mpenzi wake au mimi nimemtenda mpenzi wangu. Kwa hiyo unakuta yani zile nyimbo zinamjenga yule mtu kushabikia ili aweze kufanyeje, labda kuna sehemu gani labda mimi nimekosea au mwenzangu hapo sehemu gani amekosea.
Wanaimba vile kwa sababu vijana wengi wamebezi kwenye masuala ya mapenzi, lakini wangekuwa wanajua vijana wanatakiwa kuelimishwa, hasa kwa kuzingatia kuangalia mfumo wa maisha uliopo na ni kwa jinsi gani kijana ajitume ili aweze kuperform kwenye maisha. Wakaachana na masuala ya kuimba hip hop, wakaimba hip hop ambazo zinaelekeza maisha na sio hip hop ambazo zinaelekeza mapenzi, na ndio maana wanasababisha vijana wanapotea kwenye mapenzi badala ya kupotea ya kuconcentrate kutafuta nini, kutafuta uelekeo wa maisha na kujua maisha ni nini.
Mtu akiamua kuimba na nyimbo yake ikaeleweka, sio kama nyimbo ambayo sio katika maadili. Ni mziki ambao unaelimisha sana. Ukiangalia kama miziki ambao wanaimba wasanii wachache, ni miziki ambayo inaelimisha sana, naweza nikasema.
Na hata ukizingatia zamani ulikuwa unaona wazee wetu wanaimba nyimbo ambazo zinaelimisha jamii, zinafundisha, tofauti na sasa. Ukiangalia sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanaswa na maisha, lakini hawajui ni wapi wapate elimu ambayo inawasaidia wao kuperform kwenye maisha. Lakini inakuwa vizuri sana wasanii wa hip hop wanaoimba hip hop wakaweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawasaidia vijana au jamii kwa ujumla kufanya maisha badala ya kufikiria nini mapenzi. Vipo vitu vingi sana, vipo vitu vingi sana ambavyo wanaweza wakavifanya na vijana wakawa wanaelewa na wakatambua, wakajua ni kitu gani wafanye.
Bwana, asante sana kwako wewe ambao unacheza na kushinda Tatu Mzuka muda huu wa ENEWS ikiwa hewani. Muda huu tunacheza pamoja mimi na wewe, of course, mwanzo wa show mpaka mwisho wa show zao unakuwa umeshacheza mara moja ndani ya hizi dakika chache, umeshachagua namba yako ya bahati na umeshacheza Tatu Mzuka kwenye mkoa wote, popote pale ulipo ndani ya Tanzania, una haki zote za kucheza na kushinda Tatu Mzuka.
Tatu mzuka. Na nikwambie tu kwamba bado watu wengine wanaendelea kunitumia namba zao za bahati kupitia DM yangu na bado naendelea kucheza. Na nikwambie tu kwamba jana kuna mtu tayari amepokea mkwanja wake asilimia yake 10 nimempa na nini, kila kitu kinaenda fresh.
Yes, so cheza mara nyingi uwezavyo, kila mara, kila baada ya dakika 60, kila baada ya lisali moja una nafasi ya kushinda pesa kutoka Tatu Mzuka, washindi 2000.
So hakikisha unacheza Tatu Mzuka.
So unaweza kuwa ni miongoni mwa hawa washindi 2000. Chagua mtandao wako wa simu ambao unaotumia, kama ni Airtel au Tigo au kama ni Vodacom, kulipia kupitia M-Pesa. Unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, kachague namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV. Kaweke kiasi chako cha pesa 500, 1000, 1500 mpaka shilingi 30,000. Jaribu mara nyingi uwezavyo. It's all about Tatu Mzuka. Na ukipigiwa simu na mtu akwambia umeshinda Tatu Mzuka, msikilize alafu chukua mkwanja wako.
Hata kama unadaiwa, unaweza ukaona namba imekupigia namba ngeni ukasema huyu ndio yule ananidai, kumbe hamna.
Kuna mtu anashtuka na kusema hey, of course kuna watu wanaweza kawa wanapiga piga tu simu.
Oho.
Ukipigiwa simu na Tatu Mzuka, pokea, shinda, chukua mkwanja wako. And that's how we do it kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Sana sana kwa ambao umetazama show, zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinafuata muda huu.
Hey, mambo vipi?
Mzuri mzuri anaitwa Jamila akiwa German, anasema hello five zake ziende kwa dadi yake Dakote Mamkopa Kopa Omar Zanzibar, pamoja na mami wake wakiwa German. Huyu hapa mwingine ameweza kusema mambo vipi, anaitwa Rukia Musa yuko pande za Dar es Salaam Makumbusho, anampa hai rafiki yake kipenzi Gift Peter yupo Arusha Kilimanjaro, ujumbe anampenda sana. Okay, huyu mwingine ameweza kusema ni aje hapo mjengoni, mimi namwambia poa. Anasema hello five zake ziende kwa watu wote wanamfahamu bila kusahau bebi wake Sule anaitwa Gift pande za Chuga, anawapenda sana, anatupenda sana Suzy na Sam.